Hitimana, unajua kwamba Aigle Noir anakuja kuivaa Simba kabla ya TP Mazembe ama kabla ya mechi baina ya Simba na TP Mazembe kwenye kilele cha Simba Day. Bukuru.
Asante sana kutoka hapo studio, nikiwa nimewapokea kwa uzuri kabisa. Ni kwamba klabu ya Simba itaweza kucheza mchezo wa kirafiki na timu ya Aigle Noir ya kutoka nchini Burundi, mchezo ambao utaweza kupigwa jijini Arusha nchini Tanzania. Kuhusiana na taarifa hizo nimeweza kunguruma na kocha Hitimana Thierry, pia akisema kwamba kupoteza wachezaji wawili muhimu Louis Miquissone pamoja na Chama itakuwa vigumu kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, lakini akisema kila kitu kinawezekana.
Kwangu ni furaha kubwa juu kwa ajili kwa kweli tusipodanganyana, unajua kwa sasa kwenye East Africa nafikiri Simba ni miongoni mwa timu kubwa kwa hii miaka 3, na gisi wamejipanga na kila wakati wanaingia kwenye group stage, inaonekana ni timu ambayo ina future nzuri. Nakuja kuungana na Gomez kuongeza nguvu kwenye bench, na malengo ya Simba kwa sasa wanataka warudi tena kwenye group stage, at least waende wafike hata nusu finali. Kwa hiyo ndio maana wanajipanga, na najua kama inawezekana, ila sio kitu rahisi juu wamepoteza wachezaji wa key player wawili ikiwa ni Chama na Miquissone. Lakini kwa hiyo naona timu iko na inajipanga kwa kujiorganize ili wapate kufikia hiyo lengo. Kutokana na ligi kuu, nafikiri sio jambo la kuuliza. Unajua misimu miwili yote inakuwa inapita, Simba alichukua vikombe vyote ambavyo vilikuwa hapa Tanzania. Kwa hiyo priority kwanza inabidi wachukue hiyo vikombe cha nyumbani au cha ligi kuu, kisha watizame huko mbele kuangalia ya kufika mbali kwenye Champions League. Kweli Mardi wanacheza na Aigle Noir. Hiyo ni taarifa nilipata juu kwa sasa hata mimi niko kwenye kambini. Kwa hiyo ni kweli hiyo Mardi tutakuwa nayo mechi ya kirafiki kabla ya kurudi Dar es Salaam kwenda kutayarisha hiyo mechi ya TP Mazembe itakuwa wakati wa Simba Day.
Nikidunda tunda kutoka hapa mkoani Makamba, kusini mwa Burundi. Mimi ni Bukuru Elias Danieli.
Asante sana Bukuru Elias Daniel na taarifa hiyo, akifanya mazungumzo nadhani hii ni akifanya mahojiano kwa mara ya kwanza na mwalimu Hitimana, si ndio?
Yeah.
Yes, tangu amejiunga na machampioni wa kandanda nchini Tanzania, Simba, na unajua Simba wanajiandaa na pre-season na wanajiandaa na msimu mpya wako kule jijini Arusha.
Yeah.
Kuna mechi dhidi ya TP Mazembe ambayo watacheza kilele cha Simba Day iko hivyo, najua kwamba itawapa kitu Simba kuelekea katika msimu mpya, lakini warudishe pia katika mashindano bado ya vilabu barani Afrika ambayo hayo pia Simba anashiriki. Jana Azam alikuwa akicheza nyumbani na tuliona alikuwa akicheza na timu kutoka nchini Somalia, si ndio?
Yeah, Horseed.
Horseed, na Azam wakafanikiwa kupata ushindi mzuri kabisa, ushindi wa mabao 3, si ndio?
Yeah.
Ilikuwa ni mabao 3-1.
Yeah, kwa moja.
Na hebu tumsikilize mwalimu Vivier Bahati alichokizungumza baada ya ule mchezo wa hapo jana ambao mimi naweza nikasema kwamba